Maongezi yangu mimi naongea na nani kwenye simu?
Na sio na kusikia na kuchunguza.
Nawasiliana na nani kwenye simu? Ndio ulichotumwa.
Sio na kusikiliza.
Kaka ndo akupa maagizo hayo.
Ndio.
Basi endelea kusikiliza.
Wewe toki hapa.
Nisitoke kwa nini? Wewe nani labda? Wewe nani? Nimeona wangapi humu ndani?
Wawili.
Nimeona wawili?
Kuna ngoja nikwambie, kuna Bigi afu kuna mimi Andunje.
Mbona lala mmoja? Kama nimeona wawili, mbona lala mmoja?
Unataka bado kipi kwangu?
Samira.
Hebu niachilie bwana, unataka kipi nakuuliza? Mwangalie upo upo tu. Usije ukanitafuta kwenye maisha yako yote. Upo. Nyang'au uzeeni wewe. Upo upo tu. Wewe.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo.
Karibu bwana.
Asante. Kwema lakini.
Kwema.
Lakini mbona mazingira mimi sijaelewa ndugu yangu.
Hujaelewa vipi?
Hivi huu ni shemeji yako mmekaa naye hivi yani mazingira haya?
Ah, shemeji yangu huyu.
Eh?
Shemeji yangu.
Nilitegemea ni mume wake ambao kaka yake ndo akae naye hivi. Yako hivi rafiki yangu.
Ah, shemeji yangu mimi nishazoea basi hapa nilikuwa nampiga kamba nasema nimempigia nyimbo Mr. Msondo, nimemkatia mibuno ile, nimemkatia mibuno, namwambia Mr. Msondo anataka nichukue, basi anacheka.
Ah, Msondo wewe akupeleke wapi?
Sijui. Nampiga kamba tu, tupige story zingine.
Ah, pengine mimi nimechelewa kuja mjini lakini haya mazingira mimi huyu ni shemeji yako kweli? Kuna kitu gani kinaendelea hapa kwa?
Ah, si tushazoea bwana.
Au sio?
Hapo alikuwa anampigia nyimbo ya Mr. Misondo.
Ah.
Ah, yeah, alikuwa anacheka hatari, nilikuwa namchekesha hatari.
Acha utani.
Mpaka nikamdanganya Mr. Misondo ndugu yangu.
Ah, anataka
Mr. Misondo amenichukua.
Naam sasa.
Karibu sana bwana Fadhili.
Sasa mimi kama nilivyokuambia nikasema nionane na wewe tuongee mawili matatu kuhusiana na ile jambo langu la ndoa kama nilivyokuambia. Mimi bwana kiukweli ndoa yangu inanibabaisha.
Ni kweli kabisa.
Mwanamke wangu simuelewi, nikasema nionane na Faza nipate mawili matatu bwana.
Kweli kabisa.
Hicho ndio kitu ambacho kinanichanganya Faza.
Da. Sasa Faza bwana, kwa wewe ushauri wako au mimi ushauri wangu mimi, unataka kumwacha mwanamke?
Bwana Faza, msikize hekima zako kwanza. Lolote utakalolisema sawa, kwa sababu mwanamke ndiye aeleweke amekuwa kitumbua sasa.
Faza, umesikia? Mitihani kwa mwanadamu kumkuta ni lazima. Ipo. Hata fisi na mitihani polini, lakini wakaenda kumwambia hakuna.
Sawa sawa.
Fisi leo akitokea polini, kama anakuja anaweza mkamkimbia au mkamfukuza yeye. Lakini kuna yapo yaliyomfika kule. Ile kesa za alete huku, watu wamshauri vipi? Lakini kwa sababu anatokea polini wanasema ah, sio kweli. 120 Faza.
Sawa.
Lakini kumbe na majanga yule. Umeona eh? Sasa Faza, mimi ushauri wangu mkubwa kwa Faza. Usije ukafikia Faza ukaja ukaninyonga kwenye hili lilojitokeza. Kwenye ushauri wangu mimi nakwenda ushauri Faza. Muombe Mungu sana. Unasikia eh? Labda kidogo na shetani kidogo kampitia na akarudi au vipi? Lakini na mwenyewe vile usifikie Faza mpaka kufikia kujinyonga.
Basi inshallah Faza, mimi nimekuelewa, ila kesho nitakutafuta mapema sana tuzungumze mchana, lakini ili mimi nimefika.
Ndio.
Ya, ili halina mashaka, mimi mwanaume bwana.
Usije ukajinyonga Faza.
Ah, Faza nimekusikia nimekusikia vizuri Faza.
Usifikie huko.
Nimekusikia vizuri. Shukrani sana bwana.
Asante bwana.
Basi sawa, haina shida. Mungu akipenda kesho inshallah.
Haya, karibu. Vipi ajua?
Ajua inatosha, ajua.
Yatosha?
Ila hapa kidogo labda nipate tafuta laini nifungie pale.
Akufungie eh?
Nikapate nini mara kuna hii mara kuna hii.
Barabara mwambie kumbe bwana, eh? Karibu sana Faza bwana. Karibu sana.
Asante Faza. Ah, inshallah.
Mwambie kumbe salani bwana. Hamna wasiwasi.
Ah, shebi hebu nifungie tafuta laini tatu hapo bwana.
ah.
Sijui.
Au eh?
Nampiga kamba tu. Nampiga kamba. Hatari, hatari sana.
Eh? Mzee Msondo sema anajua yule dogo.
Ah, mtoto anajua.
Eh?
Yaani ule kijijini kwetu tumemchangia nauli.
Eh.
Imeshaanza sasa. Wewe nauliza kupeleka wapi? Wewe unamjua yule?
Wewe ni na minguo nguo kama si unaona na
Mishati ile kama ya chuga chuga ile nini? Wazee wa makoti wale. Ni ndugu zako wale. Sasa mbona wale warefu?
ngoma. Hatari, mimi sio mfupi, na hatari kinoma.
Vipi sasa? Hebu achana. Kwenye kahawa tunaenda?
Hilo ndio uliloacha. Sasa mimi nimekaa hapa nimeboreka, nimemchekesha shemeji vya kutosha, kacheka, amechoka. Sasa hapa nitamchekesha hadi twende kwenye kaa.
Wewe naenda nikusubiri na mimi tupitie nyumbani nikavae vitu vya kahawani tuende pale kwa.
Haina noma, ngoja nikajiandae.
Au sio?
Mr. Misondo, tumetoka mbali.
Tumetoka mbali. Tumemfuata DJ.
Tumepata
Ona utege wake kama mcheza mpira.
tumetoka mbali sana.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa, yeah.
Odi.
Na changamoto za ndoa
Wenyewe.
zinanitesa, zinafanya nijute.
Waumu. Sasa hizi shehe. Vipi mbona uniitikie? Vipi shehe?
Hebu kwanza usiniite jina shemeji, kwa sababu shemeji yangu naye yupo ndani na yupo na kaka. Kwa hiyo usipende kuharibu ndoa za watu. Alafu mimi nishakukataa. Naongea na wewe kistaarabu. Siku ile tuligombana. Ila leo umenikuta niko hapa, alafu umekuja zaidi ya mara mbili unasema mara unaleta mboga. Wewe unataka nini? Kakaangu ameshaoa na mwanamke uliyemuona ndio mke wa kakaangu. Kwa hiyo hautakiwi kuleta usumbufu wa aina yoyote. La sivyo tutaanza kugombana mimi na wewe kwanza, afu ndio aje kakaangu.
Eh? Vipi shehe, rudia tena?
Sirudii.
Rudia tena.
Sirudii.
Sasa nakuagiza, mwambie kaka yako hii vita ameanzisha mwenyewe.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa, yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute.
Kwa hiyo kama kaianzisha
Itajulikana mke mkubwa ni nani na mke mdogo ni nani, mke wa cheti ni nani na mke wa ndoa za mkeka ni nani.
hii, kwa hiyo ni mke wa cheti cha wapi? Cha which?
Mwambie vita ameianzisha mwenyewe.
Cha dhati. Hebu toka.
Mwambie.
Afu kitu kingine, sikia, njoo ninong'oneze.
Hata usiponiambia.
Njoo ninong'oneze. Kaka yupo ndani anakula raha na mpenzi wake. Kama anakula raha na mpenzi wake, wewe muuza mboga, muuza vitunguu, muuza dagaa, utaendelea kupigwa na jua, utaendelea kuumia. Hey!
Vita mmeianzisha. Mimi ndo mwenyewe. Vita mmeianzisha. Mwambie hivi, vita mmeianzisha. Mwambie hicho kikaragosi kitaondoka hapa, kitatoka. Kama hii nyumba nilijenga mimi, kikaragosi kikaja kula sijui pensheni, sijui kimekuja kula nini, kiambie na kinanisikia. Vita mmeianzisha na nitaanza na wewe.
Wewe shemeji, usijui unakulaga misuba, nyumba umejenga wewe lini? Yaani lini umejenga nyumba? Oh. Unajua mapenzi yanachanganya watu eti nyumba. Eti nyumba kajenga hii. Kajenga nyumba lini huyu mbwa huyu? Makalio huyu kajenga nyumba. Yaani mtu kachanganyikiwa, sijui kapigwa na jua, sijui mboga zimemzungusha. Oh, mimi mke mkubwa nimejenga nyumba. Umejenga nyumba lini mama? Hey! Kweli mapenzi yanasumbua watu. Eti kama nimejenga nyumba, huyu ajenge nyumba huyu. Hivi kweli mtu umejenga nyumba unakuja kwako unaondoka hivi hivi? Tunafanya kitu kingine kipi hata kumloga mtu unamloga? Mweu nini? Hebu acha pitishe huko wewe.
Ni komeo juu ya komeo.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia.
Mbwembwe, mimi nimechoka ya maisha ya kuja na kuondoka. Kwani usinioe tu?
Kiukweli mimi mwenyewe furaha yangu ni kukuoa, lakini unajua kitu ambacho mimi nashindwa kukuoa kwa sababu moja. Unajua wanawake bwana ni watu ambao wanabadilika sana. Umenielewa bwana? Alafu kutokana na mazingira yangu yale, chumba chenye kimoja, jiko momo, kila kitu momo. Kiukweli bado naona kama nikijipanga hivi ndo naweza nikakuoa.
Yaani kinachokupa wasiwasi ni chumba kweli? Sikiliza, siku zote nyumba inahitaji mwanamke, na imani nikiwepo mimi katika ile nyumba utafurahi, utapangilia kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa sawa.
Shida kwa nini?
Baby, umeiangalia vizuri ile nyumba, umeiangalia vizuri.
Naifahamu fika, kila siku naingia. Mimi nimekulizia babangu, vyovyote ulivyo, mimi tayari nishakupokea moyoni. Sasa shida yako ni nini?
Basi sawa, mimi mwenyewe nimeridhia. Kama umesema hivyo sawa, mimi furaha yangu ni kuwa na wewe. Kama wewe mwenyewe umekubaliana na matokeo, mimi nipinge ni nani?
Kwa hiyo utakuja nyumbani, utakuja kunioa
Mimi nafikiri kila kitu kimeisha hiko. Nitatuma watu waje, tutasikiliza mnachokihitaji, tutafanya cha kufanya, mwisho siku utakuwa bibi na babu.
kweli? Mbwembwe, unachoongea cha ukweli?
Imeisha Samira hiyo.
Sasa shida yako ilikopo nini? Mbona uko na wasiwasi sana?
Wasiwasi wangu ni kutoamini nyumba ninayokaa na maisha yangu na mazingira yangu ndio hofu yangu.
Acha uoga.
Nimeacha uoga.
Mimi nakuahidi kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa basi, haina shida Samira.
Mimi nimekupenda eti kila kitu mimi nimelizia babangu.
Furaha yangu ni kuona unatabasamu muda wote. Kwa kuwa umesema hivyo haina shida.
Nakusubiria nyumbani.
Sawa.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo
Oh, mama huyo.
Samira. Karibu.
Asante, nimekukuta.
Niende wapi na biashara yenyewe hii hapa? Za huko.
Salama.
Mume wa jambo.
Mama, mimi hata sielewi. Yaani jana katumeondoka tu mamangu. Mwanaume amenifukuza kama vile mbwa. Hapa kwenye nimetokea kwa shoga yangu.
Samira.
Mambo. Ah, niko poa. Fresh. Miss you more. Au nizidi mimi mpenzi. Kweli. Nakuja. Amna, siwezi kukuzingua. Kwa jinsi ulivyokumisi. Naanzaje kuacha kuja mpenzi? Eh? Naanzaje kuacha? Nimekumisi sana mpenzi wangu. Hapo dakika 5 nyingi na kwa nishafika hapo. Nishavaa tayari. Nimeshavaa. Hapa tu bado boda boda nasubiri, nimeshampigia anakuja kunifuata. Nakuja hapo. Nimevaa.
Nimeshaoga. Nimeshavaa tayari. Hapa. Namalizia kujiangalia tu kama nimependeza, nimevaa mavazi ya kukutega mpenzi. Ah.
Mwanangu, mbona unakuwa muongo hivyo? Mbwembwe afanye hivyo? Mbwembwe ninayemjua mimi? Kweli?
Mama, kweli wewe uniamini pia? Yaani nikajua wewe ndo kimbilio langu mama. Mama amenifukuza kama mbwa, nimezalilika mwanao.
Kisa nini? Hebu nielezee vizuri nikuelewe. Ya kweli haya?
Mama, kwa hiyo uniamini?
Mbwembwe ninayemjua mimi afanye hayo?
Mama, Mbwembwe ni mwanaume muongo. Mama, mimi sivuti sigara, sinywi pombe, sivai nguo za uchi mama. Unanijua mimi mwanao, wewe ndio ulionilea mama yangu. Sina tabia hizo mimi, lakini vyote wamenisingizia.
Lakini kumbuka yule bado ni mmeo.
Mama,
Hebu nisikilize, amekupa talaka?
hata kama
Talaka ni muhimu. Kwa sababu gani? Mwanangu, wewe umeolewa ndoa takatifu, ndoa halali.
mama, mimi kule sirudi kwa vyovyote, labda niwe ni maiti mama. Mimi kule sirudi.
Basi dai talaka. Kwa sababu
Iko ndio hicho kisahau. Yaani mimi nirudi kwa yule mwanaume? Sirudi.
nisikilize binti yangu, kwa sababu mimi nitakapokupokea bila talaka ni kosa. Anaweza akatufungulia kesi sisi sote.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu, kwenye hii dunia tunajifunza kutokana na makosa yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Mi wangu moyo ni moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo moyo, changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo. Mwanamke huna huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna tasoni. Tumefunga ndoa kwa upendo na bashasha, nyoka umebadilika na sumu unanitemea.